Namna Mungu huwalinda watu wake. Ni hali ya kukitunza kitu ili kibakie katika usalama. Lakini pia kulinda ni hali ya kuhakikisha adui apati nafasi ya kudhuru au kujeruhi au kuharibu kinacholindwa. Isaya 54 ule mstari wa 15 na wa 16 na wa 17. Biblia inasema hivi, anasema tazama, yamkini watakusanyana. Anasema lakini si kwa shauri langu. Manake moja ya sababu kwa nini Mungu anakulinda, Mungu anakulinda kwa sababu ya shauri lake. Nikisema shauri lake, naongelea kusudi lake, naongelea maono yake, naongelea kama Mungu amekupa wazo la kitu cha kufanya au kazi ile ambayo mbingu zilikupa. Kusudi ni ile kazi ambayo mbingu zilikupa. Na Mungu asipokulinda wewe ni sawa na hajailinda kazi ambayo alikusudia kuifanya. Tafsiri yake ni kwamba Mungu asipokulinda wewe ni sawa na hajailinda kazi ambayo alikusudia kuifanya. Na wewe ukidhurika hautaweza kufanya kile ambacho Mungu alipanga ufanyeje? Ufanye. Kwa hiyo anasema lakini yamkini watakusanyana. Na hao watakusanyana hatujui ni wakina nani, lakini pia hatujui ni wangapi, lakini pia hatujui wana silaha gani au wanatumia mbinu gani. Lakini anasema as long as wamekusanyana, Mungu anasema lakini si kwa shauri langu. Manake kama wamekusanyana ili wajaribu kulizuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako, hawawezi kwa jina la Yesu. Anasema watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka. Maanake moja ya njia ambayo Mungu anaitumia ni kwamba wakikusanyana ili wakujie, Mungu anasemaje? Wataanguka kwa ajili yako. Kila wakisimama, kila wakipanga mipango, kila wakijiandaa, kila wakiitana wakaja wengi, wakaitana wakaja wengi, wakakusanyika pamoja ili waje wakushambulie. Biblia inasema wataanguka, wataanguka kwa ajili yako. Na moja ya njia ambayo Mungu anatumia kuwaangusha ni Zaburi 35 ule mstari wa 4, wa 5, wa 6. Zaburi 35 ule mstari wa 4, wa 5, wa 6. Anasema waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Mstari wa 5 anasema wawe kama makapi mbele ya upepo. Maana yake Bwana atawaletea upepo ambao wao watakuwa kama makapi mbele ya upepo. Ule upepo utakuwa ni mzito, ule upepo utakuwa na nguvu na utawazoa na kuwatupilia mbali katika jina la Yesu. Kama kuna yoyote ambaye ameinuka kinyume chako, kinyume cha uchumi wako, kinyume cha kazi yako, kinyume cha huduma yako, kinyume cha kanisa, kinyume cha taifa, upepo wa Bwana umzoe kwa jina la Yesu. Maana yake moja ya njia Mungu anatumia, huwa Mungu anawapelekea nini? Upepo. Na upepo wakati mwingine sio upepo. Upepo ni malaika wa Bwana wanageuzwa kuwa upepo. Anasema wafanya malaika zake kuwa pepo, ni upepo unawaendea, unawazoa. Alafu anasemaje? Malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Kwa hiyo namna ya pili pia ambayo Mungu anaitumia kuwaangusha ni kuwatumia malaika wa Bwana. Zaburi 35 ule mstari wa 6. Anasema njia yao iwe giza na utelezi. Maana namna nyingine Mungu atahakikisha ni kwamba njia ni mipango yao. Mipango yao itakuwa na giza. Watakuwa hawajui cha kufanya, au wakiwa wanapanga, wakiwa wanakujia sasa, njia zao zinageuka kuwa giza. Na giza ni kwamba ili wasikuone wewe, lakini utelezi ni ili kwamba wakiwa wanatembea waanguke wenyewe. Maana yake Mungu atahakikisha kila njia ambayo wangeitumia ni njia ambayo itawaangusha. Anasema huku malaika wa Bwana akiwafuatia nyuma. Sasa rudi pale kwenye Isaya, pale kuna kitu cha msingi sana nataka ukione. Anasema watu wote watakao kusanyana juu yako wataanguka. Neno watu wowote ni watu wenye uwezo wowote, lakini pia watu wenye mbinu zozote, watu wenye mamlaka yoyote, watu wenye wowote, yani wao wamekuzidi nguvu, usiwaogope kwa jina la Yesu. Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza anasema utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiwaogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Mara zote adui zako huwa wanaonekana ni wengi kuliko wewe, mara zote kwa hali ya kawaida. Ni mpaka Mungu amekusaidia uone walioko upande wako. Bila hivyo, mara zote adui huwa wanaonekana ni wengi kuliko wewe, au wana nguvu kuliko wewe, au wana matisho.
Kuliko wewe. Adui wanakujaga na matisho, mbwembwe nyingi, matisho mengi, vikwazo vingi, lakini Mungu anasema ataanguka yeye pamoja na watu wake, yeye pamoja na shauri lake, yeye pamoja na njia zake, wote wataanguka katika jina la Yesu. Anasema usiogope kwa kuwa Bwana yu pamoja nawe. Maana yake cha kwanza, usiogope adui zako. Cha pili, usiogope farasi walionao. Cha tatu, usiogope magari walionayo. Cha nne, usiogope watu wengi walionao. Sasa jambo la kwanza, namna ya kwanza ambayo Mungu anaitumia kulinda watu wake ni kupitia wokovu. Wokovu ni njia ya Mungu kulinda watu wake. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 anasema naye alituokoa katika nguvu za nini? Za giza. Maana yake kila aliyeokoka ameokolewa kutoka katika nguvu za giza. Na jambo la pili anasemaje? Akatuhamisha. Akatuhamisha. Alafu akafanyeje tena? Akatuingiza. Kwa hiyo wokovu ni jumla ya mambo matatu. Cha kwanza, kuokolewa kutoka kwenye nguvu za giza. Cha pili, kuhamishwa. Kuhamishwa maana yake ni unatoka eneo moja kwenda eneo jingine. Maana yake unapookoka sasa, kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho, unakuwa umetolewa upande huu na umeingizwa upande huu, na hapo katikati pana bonde kubwa ambalo aliruhusu upande huu wakaja upande huu bila msaada wa wokovu. Alichokuwa anakiomba au anakitamani tajiri atoke upande huu aende upande huu, hicho kitu kilikuwa kinaitwa wokovu. Lakini bahati mbaya kule alipokuwepo wokovu ulikuwa upatikani. Kwa Biblia inasema tumehamishwa. Kazi ya kwanza ya wokovu ilikuwa ni kukuhamisha, ni kukuokoa. Maana yake kukutoa kwenye hayo madhara, kukutoa kwenye hizo nguvu, kukutoa mahali ambapo adui anaweza akakupata, na kukuhamisha na kukuingiza mahali pengine ambapo adui hawezi kuingia. Kila aliyeokolewa ameingizwa mahali pa usalama. Angalia kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6, ya 7, ya 8 mpaka ya 9. Utaona Nuhu na familia yake, Mungu anawapa wazo la kutengeneza safina. Kwa wakati ule wokovu ulikuwa kama safina ya Nuhu. Na safina mlinda Nuhu pamoja na wale wanyama aliokuwa nao, mbali na gharika iliyokuwa ikipiga. Yaani kuna watu walikuwa wote kwenye dunia moja, ila ni mazingira mawili tofauti. Kuna ambao wakati wanapigwa na gharika na kuna ambao wakati wanafurahia ulinzi wa kiungu. Kwa sababu gani? Walipata neema. Ile neema walioipata tunaweza tukaassume ni neema kama ya wokovu. Tunaweza tukaassume. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kuna iliwaokoa kutoka kwenye gharika ambayo ilikuwa inaipiga dunia. Wokovu na kufanya wewe uwe salama katika dunia isiyo salama. Wokovu ulichokifanya umekuondoa kwenye madhara kabla hayajatokea, ili yakija yasikukute. Wokovu unakuondoa kwenye madhara kabla hayajatokea, ili madhara yatakapokuja yasikukute huko. Lakini pia kazi nyingine ya wokovu pale ilisema kukuingiza. Maana yake ni kwamba wokovu umekuingiza mahali ambapo hakuna nguvu ya giza inaweza ikakufikia ikakudhuru. Wokovu umekuingiza mahali pengine. Mashambulizi ya shetani yale ya kimwili yalikuwa yanashindwa kwenda kwa Ayubu. Unahisi ilikuwa ni kwa sababu gani? Wigo wa Mungu ulikuwa umemzingira. Maana yake shambulizi lolote litakalotokezea kinyume na wewe linategemea rohoni umeketishwa wapi na umeketishwa na nani. Lakini pia jambo lingine ambalo wokovu umefanya, Petro wa kwanza sura ile ya pili kuanzia ule mstari wa 6, wa 7, wa 8, tuanze mstari hata wa 5, wa 6, wa 7. Haya, anasema kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tayarika. Tena mstari wa 7. Basi heshima, anasema heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali wale wasioamini jiwe alilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Tazama jiwe la kukwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana ujikwaa kwa neno lile wasioliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Tena mstari wa 9. Angalia mstari wa 9 sasa. Anasemaje? Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita. Alituita tutoke wapi? Gizani. Tuingie wapi? Katika nuru yake ya ajabu. Ukiingizwa katika nuru, bila sema giza lilishindana na nuru na alikufanyeje? Maana yake wokovu umekuingiza mahali ambapo adui hawezi kukushinda. Wokovu umekuingiza kwenye ile realm au ulimwengu wa washindi wanaoshinda na zaidi ya kushinda. Wokovu umekuingiza kwenye realm ya washindi, conquerors.
We are more than conquerors. Wokovu umekuingiza kwa wale wanaoshinda na zaidi ya kushinda. Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 28. Jambo la pili ambalo wokovu umefanya, wokovu umekuingiza ndani ya Mungu. Wokovu umekuingiza ndani ya Mungu. Maana kila ubaya ambao adui atauelekeza kwako hauwezi kukukuta kwa sababu umeingizwa ndani ya Mungu. Umekuingiza ndani ya Mungu. Kwa cha kwanza nimekwambia wokovu umekuhamisha. Umekuhamisha, umekuweka wapi? Umekuweka ndani ya Mungu. Kuzaliwa mara ya pili ni kuingizwa ndani ya Mungu. Jambo la pili ambalo wokovu umefanya, wokovu umekuunga pamoja na Mungu. Wokovu umekuunga wewe na Mungu, mmeungwa. Ni kama nyaya zimeungwa. Maana yake ukitembea ni Mungu anatembea na wewe, ukitembea ni Mungu anatembea na wewe. Wokovu umekuunga. We are joined with the Lord. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 ule mstari wa 17 anasemaje? Lakini yeye aliyeungwa, tumeungwa na Bwana. Anasema yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mungu ni roho na mimi ni roho, tumeungwa. Kwa hiyo safari hii ukitembea, shetani akikuangalia kuna sana kuona wewe, lakini akikaza vizuri akuone tena wewe, anamuona Mungu. Majeshi, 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 tunakwenda pamoja sasa eh? Aya, yeye aliyeunga na Bwana ni roho. Jambo la tatu ambalo wokovu umefanya, wokovu umekupandisha juu sana kwenye ulimwengu wa roho. Wokovu umekupandisha juu sana kwenye ulimwengu wa roho. Wokovu umekupandisha juu sana, juu sana kwenye ulimwengu wa roho, juu sana. Waefeso sura ile ya pili ule mstari wa 6. Waefeso sura ya pili ule mstari wa 6. Angalia, anasema akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Maana yake safari umeketishwa pamoja na Kristo. Wapi sasa Kristo alipoketi ambapo umeketishwa naye? Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 20. Anasema hivi, aliyotenda katika Kristo Yesu alipomfufua katika wafu, ndio kule tumeona kufufuka pamoja naye, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Twende mstari wa 21, anasemaje? Juu sana. Juu sana kuliko nini? Ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo. Wokovu umemweka shetani chini ya miguu yako. Ni kweli umekuweka juu kupita vyote, lakini cha pili umemweka shetani chini ya miguu yako. Warumi sura ile ya 16 mstari wa 20 anasema, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Maana shetani amewekwa chini ya miguu yetu. Kuwekwa chini ya miguu yetu ni amewekwa chini ya himaya yetu. Sisi tunaweza kumuendesha, tunaweza kumpelekesha, tunaweza kumwamrisha, tunaweza kumkemea na akakemewa, tunaweza kufanya chochote. Shetani amewekwa chini ya miguu yetu. Na sio tu shetani. Jambo la tatu ambalo wokovu umefanya, wokovu umefanya mbingu zihusike kwenye ulinzi wako na maisha yako. Mbingu zihusike, sio tu Mungu, mbingu pia zihusike. Nikisema mbingu, naongelea malaika wa Mungu, naongelea kila kilichoko kule mbinguni, vyote vinahusika kwenye kuhakikisha huyu mtu analindwa mpaka amefikia kwenye hatima yake. Wokovu unahakikisha kwamba mbingu zinahusika kwenye kukulinda, na malaika wa Mungu anahusika kwenye kukulinda. Kule mbingu kuna utukufu wa Mungu, kuna utukufu wa Mungu unahusika kwenye kukulinda. Kuna nini tena? Chochote ambacho kipo kule kinahusika. Neno la Mungu pia litahusika kwenye kukulinda. Chochote ambacho Mungu anaweza kutumia kulinda kinahusika kwenye kukulinda, kwa sababu wokovu umekuweka mahali ambapo mbingu zinaweza kukulinda.